Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. International denomination, madhehebu ipi ambayo ni ya kiulimwengu, ni international, yani international madhhab, ni madhehebu ipi ambayo ni taraful qabul kwa watu wote, ni inakubalika kwa watu wote, ni ipi? Tutaenda kwenye mizani leo kwa sababu madhehebu ziko nyingi katika Uislamu. Tuna masuni, tuna mawahabi, tuna mashia, tuna ibadhi, tuna murjia na tuna makhawariji. Katika upande wa kifikihi pia tuna mahanafi, tuna maliki, tuna shafi, tuna hambali na mashia Jaafari Ithna Ashari. Sasa tumeweka katika A, B, C. A tumeweka kupima kati ya mashia na masuni plus plus kwa maana ya madhehebu zingine, masuni na madhehebu zingine. Ukiwapima hawa na mashia, ni watu wapi ambao wanaweza kawa ni taraful qabul kwa mzani wa madhehebu wa viongozi wao. Tukitizama hapa tutaweka kuweka tiki kwamba ni international au si international, mtu ambaye ni taraful qabul kwa kila mtu, yani ni international denomination. Viongozi wa mashia tukianza kwa Ali, Hassan, Hussein, Fatima. Kwa Fatima sio kiongozi lakini ni anauzika kwa wengine. Sasa ukitizama hawa watu hawa Ali Hassan, Hussein, Fatima, Ali Zain al-Abidin, Muhammad Baqir, Jaafar Sadiq, Musa al-Kadhim, Ali Ridha, Muhammad al-Jawad, Ali al-Hadi, Al-Hasan al-Askari, Muhammad al-Mahdi, ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Hawa wote kwa mashia wanauzika kwa masuni plus, kwa masuni na madhehebu zingine zote wanauzika, wanakubalika, wanakubalika pasina shaka yoyote. Ukienda kwa msuni sasa hivi ukamwambia ni Ali anakubalika, akubalika, akamwambia ya anakubalika, Hassan anakubalika, mpaka wote wanakubalika, mpaka kwa Imam al-Mahdi, ambapo Mahdi kwamba wanamsubiri mpaka leo, wanasubiri uzao wake, kwa wanasema kwamba hajazaliwa, baadhi ya wengine wamesema amezaliwa. Kwa wanakubalika wote. Kwa mashia wanakubalika kwa masuni, taraful qabul kwa masuni na madhehebu zingine. Lakini tizama Abubakar, Umar, Uthman, Aisha, Hafsa na plus na wengine wa upande huu wanakubalika kwa mashia? Jawabu ni no, hawakubaliki. Hawakubaliki aslan, hawakubaliki. Kwa unaona mtu ambaye anaweza kawa ni mtu wa wote ambao ni si sasa, anaweza kawa ni mtu wa wote, ni mtu wa wateja wote, ni madhehebu ya wateja wote, ni international denomination kwa wateja wote, huduma kwa wote, ni madhehebu ya Kishia ndio inaweza kuwa ni international denomination. Ama masuni si madhehebu ya kiulimwengu, laisa madhhaban alamiyan. Hii ndio utaona, na ndio maana pia kitakwimu madhehebu hizi Hanafi, Maliki, Shafi'i ni madhehebu ambazo ukipima idadi ya wafuasi wake na madhehebu ya Shia Ithna Ashari, ni kwa madhehebu ya Shia Ithna Ashari idadi yao ni wengi, ni wengi kwa sababu ni international. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.